Na ndugu mtazamaji wa Msewa Sports TV, karibu katika kipindi chetu tena hiki. Leo tupo hapa katika tawi la Simba la Mnyama Unyamani. Juu ya swala zima madhumuni kuja hapa ni kujadili mchezo wa kati ya Taifa Stars dhidi ya DR Congo, mchezo uliofanyika jana pale jijini Kinshasa. Na leo tupo na mdau wa soka hapa kujadili kilichotokea jana au kukwama kwa Stars, jinsi gani matokeo yao yalikuwa hawakuwa mazuri, walipata matokeo hasi badala ya matokeo chanya, japokuwa mpira walimiliki kwa kiasi kikubwa. Sasa yote haya majibu yetu atajibia mzee wetu. Mzee, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Jana kwa dakika zako 90 ulizoshuhudia Stars kwa kucheza kwao, performance yao ilikuwa, lakini isivyo bahati tukapoteza mchezo. Shida ilikuwa katika eneo gani?
Kwanza mpira wa jana tulicheza vizuri, na ukiangalia kwa kipindi kirefu sisi ndio tulimiliki mpira, na hata dakika za mwanzo mpaka kipindi cha kwanza tulikuwa tumepata kona nyingi, lakini wale jamaa kona yao moja walitumia vizuri, kapiga kichwa ule Mkongo ukamgonga Mzinze akampoteza golikipa ukajaa wavuni. Kwa hiyo katika mpira wakati mwingine kuna kitu bahati. Kongo jana alikuwa na bahati, kwa sababu ukiangalia hakuna mashambulizi yale makali kabisa useme da bwana pale kama isingekuwa ubora wa golikipa goli, kama sio beki kufanya hivi goli. Itokea bahati na ndio ile ubora wa wachezaji na wenzetu wakapata nafasi moja wakaitumia wakapata goli wakapata pointi tatu. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni kujipanga vizuri mechi ya marudiano tupate pointi tatu. Na maana tuwafunge, tukikosa basi hata sare. Lakini jana tulicheza vizuri. Ukiangalia hakuna maeneo yoyote kama ni makosa madogo madogo, hasa eneo kama la Mudathiri. Mudathiri jana alikuwa anapoteza sana mipira. Naona bwana alikuwa anapoteza sana, hata pasi zake nyingi hazikuwa za uhakika sana. Lakini kocha kwa nini hakumtoa mapema? Na sikumbuki kama alimtoa, lakini moja ya maeneo ambayo tulishuka kidogo upande aliocheza Mudathiri ya haya, lakini sehemu kubwa ya mpira vijana walicheza vizuri.
Naam, nini kitu gani waongeze Stars katika kuelekea mchezo wa marejeano ambao utakofanyika Oktoba 15 hapa katika jiji la Dar es Salaam?
Shida bado inakuja pale pale duniani, mastreka hakuna sasa hivi. Na ndio maana sasa hivi mchezaji ghali kabisa duniani ni striker. Kwa hiyo bado tuna shida ya wafungaji duniani na hususan Afrika na hasa Tanzania. Watanzania bado hatuna wafungaji wazuri. Na ndio maana hata ukifuatilia unakuta ligi yetu wachezaji wa kimataifa ndio ambao wanajitahidi sana kuchukua hizi kufunga magoli mengi kwa wakati mwingi sana yani, lakini kwetu sisi bado tupo. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi watakiwa makocha waweze kurekebisha ili tatizo la ufungaji. Shida ni ufungaji, lakini katika ulinzi duniani kote ulinzi upo imara sana kwa timu nyingi sana duniani, lakini ufungaji bado tunahitaji wafungaji, kwa maana makocha wetu Hemed Morocco, Juma Mgunda na wadau wengine wote ambao wanasimamia mpira wa Tanzania, basi waweze kufanya jitihada za binafsi ili kuwezesha kwamba tupate kushinda mechi inayofuata, sababu ni mechi muhimu sana kwetu.
Naam, kwa mtazamo wako mzee, Stars performance ilionyesha jana ilikuwa kubwa. Unaambia nini kuelekea mechi ya marudiano siku ya tarehe 15 Jumanne ambapo Stars tutakuwa nyumbani kwa ajili kuikabili Kongo? Nini maoni yako kwa Taifa Stars?
Maoni yangu ni kwanza wachezaji wetu wajitume, waonyeshe kama wanakipigania kitu, wanaipigania Tanzania, wanaipigania nchi yao. Kwa hiyo wapambane kuhakikisha kwamba tupate matokeo ambayo yatatuweka sehemu nzuri sana ya kurahisisha safari yetu ya kwenda Morocco mwakani. Kwa hiyo wajitahidi kadri wawezavyo. Viongozi kwa mfano TFF wawe wahamasishe wachezaji, makocha pia watengeneze mbinu mbadala za kuweza kupata ushindi, lakini pia wadau kama watazamaji, mashabiki pia twende kwa wingi kuhamasisha pale uwanjani, tuhakikishe kwamba tunawafunga DRC Congo hapa.
Na ndugu mtazamaji wa Msewa Sports TV, baada ya mazungumzo haya mafupi na mzee wetu hapa, kubwa ni kuiombea Taifa Stars kupata ushindi na kwenda kufuzu mashindano ya AFCON yatakayofanyika kule Morocco mwaka 2025. Na leo tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Msewa Sports TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.